In Azimio, there will be no vacuum.
Na Wakenya wameadhimisha kumbukumbu ya miaka 14 tangu kutangazwa kwa katiba mpya maarufu Siku ya Katiba mnamo Agosti 27, kuadhimisha kilele cha mapambano ya muda mrefu ya mageuzi ya katiba na kuanzishwa kwa mfumo mpya wa kisheria unaolenga kuimarisha demokrasia, utawala wa haki za kibinadamu nchini na vilevile mashirika ya kiraia na vyama vya kisiasa vilihutubia umma kwa kile wanachokiahidi kuwa ni uthibitisho wa kujitolea kwa Wakenya kwa kikatiba. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Azimio wamesema kuwa licha ya kutangazwa kwa katiba, tatizo la mapambazuko linazidi kudhihirika katika mabadiliko kwenye kukiuka katiba.
Issues. While the Constitution decentralized power to county governments, there have been challenges in the equitable distribution of resources, delayed disbursement of resources to the devolved units, capacity building at the county level, and conflicts between the national and the county governments.
14 years later, youth, women, and marginalized community have argued that their constitutional rights have not been fully realized.
I can't quite understand why we do not even have, as of now, in place the National Selection Panel in order to get ready with the matter of IEBC new commissioners. This is urgent work.
And a constitution is a living document. As you've always seen in our nation, there is a constitution, but the constitutionalism, the implementation in it is very little. Therefore, being a breathing and a living document, it needs to be looked, or rather relooked into.
Viongozi wa KUPPET tawi la Taita Taveta wame